Now, the way population inaendelea ikiongezeka, I do feel like Embakasi population inaongezekanga daily. Mimi na feeling hivyo. Hii mambo ya matanga na mazishi zinatokea. How you sasa wewe kama mlango kumi na as you are inspired to enter in politics, unaona ni which solution tunaweza kuja nayo like tuwe?
Already nishakuja na solution. Saizi okay, nimeanza saizi ukiingia area Amazon utaelezwa, nishaanza ma programs ambayo za kusaidia mambo ya matanga. Juu mimi imenipata, najua ile stress hupata mtu. Kuna mtu anakufiwanga huna hata shilingi. So kwa kila plot, for example, ukienda Kecham, hii Kecham iko hapa karibu Pebble, hiyo nimeanzisha group hapo ya plot mzima whereby kila nyumba ukipata mazishi kwa hiyo area, kwa hiyo plot yenyu, kila nyumba inatoa thao na tumeweka hii iko hivyo, na kuna kitabu, kila mtu amejiregister, kuna kitabu, umepeana passport yako. So unapata for example, hii nyumba umekuja umesema tuko watu watatu, umeandikisha pale. So kuna tuseme for example, kuna mzee, bibi na mtoto, unaandikisha majina zao.
Mzee, bibi, mtoto,
So in case kwa hiyo nyumba mtu yote akufe, plot mzima itakutolea ngiringi, Unapata like Kwa kila nyumba.
Ngiringiri. kwa kila nyumba.
So ukicalculate kama hiyo Kecham tuko 210, that is 1000 divided by 210, hiyo ni kama pesa ngapi?
1000 divided by 210. Hiyo ni around 200 and something.
juu nyumba 200 Unapatiwa. So unapata hiyo matanga yako siko sawa. Na hiyo ni kwa kila nyumba. So nataka nifanye kwa kila plot, kila plot ikuwe vile inaweza jisimamia.
Inajisimamia.
Mtu fulani akikufa kwa hiyo plot yenyu, hata mkienda kuchangisha pale nje ni kuboost, but nyinyi kama matenant mmesaidiana. Hiyo ndio plan imeanza na inafanya vizuri.
Ah, wow, hiyo ni smart sana. So okay, so tumeweka like hii plot kila mtu akikufiwa kwa hii management tumeandikisha.
Yes.
So as long as ni ule mtu ameandikishwa.
Ameandikishwa na unatoa, si hautoi no, wakati umepata shida unataka utolewe. Juu kuna ule atakuwa anafuatilia kitabu. Hiyo tumeanzisha iko hivyo. As long as unatoa, jina yako inaandikwa kwa kitabu, inafanya kila kitu.
So unakuja kwa nyumba yangu niko watu watatu.
Yes.
Katikati ya sisi watatu yule atakufa.
mtu yote Atakufa, atatolewa.
Atatolewa.
Yes.
Ah, wow. Hiyo pia is good idea. Na in case you were like, okay, sawa, tumeandika thao na maybe kuna mtu uwezo kweli hana uwezo ya thao.
Okay, si What we said ni heri ukope cause haujui ya kesho.
What are we going to do? Ni kweli hapo.
Tulisema as long as weko kwa hiyo plot, usiseme una, cause wakati utapata shida kila mtu kwa nyumba atakwambia hana, wewe utafeel namna gani? So heri wakati shida imepatikana, hata kama una enda kopa mali, baki ukili, at least on your side utakuwa safe. Yes, juu records inaongea. Sasa ukipata shida watakuja waangalie kitabu, room number fulani hatowangi, huyo anamweka pending. So hata ukipata shida watakufungulia tu ile kitabu wakwambia, so unaona this round huyu alikufa hukutoa, huyu alikufa hakutoa. So labda tu friends wako wakusaidie. But kama unataka usaidizi fuata ile watu wengine wanafaa.
So ndio umeanza pale.
Nimeanza saizi niko na ghorofa tatu, niko na Kecham hapo kwa Munje na kuna hii ingine iko pale Young Achievers. Hiyo imeshikana na Young Achievers. Hiyo nimeanza.
Na is a good thing.
Na watu wamefurahia na so far okay, for example kuna huyu madam anaitwa Winja alikufa. Plot mzima ilifanya hivyo na kila mtu aka appreciate, hata familia hiyo nini wali appreciate. Good idea na wanaendelea kuisukuma, wanaendelea kunisaidia hii ifike mbali.
Wow. Unajua pia hata is a good idea ile designer inasaidia communication, yani good governance ya kuishi na wasee. Unajua pia hata wewe ukijua uko kitu kama hiyo, unajua jinsi ya kuishi na watu vizuri.
Yeah, nilikuwa nataka nikuoneshe example ndio usiseme ni kitu na guess. Sijui kama hii simu yangu itaonesha huko. Tumeweka kwa kila plot, tumefungua WhatsApp group. So kama hiyo ya Kecham hata niko naye hapa. Sasa sijui kama itaonyesha.
No problem. Producer itaenda zoom.
Kidogo tu.
Utaiona hapa nione. But hiyo ni
So ndio unaona inaitwa Kecham Welfare.
Kecham.
Welfare. So hii sasa hii ni ya matanga. For example, unaona kama sasa hii ni ya nuclear family. Nuclear family ni kama mother in law ama nani amekufa, kila nyumba inatoa 300. Unaona ametoa 300 300 300. So hiyo ingine hii ni ya 300. Tukisonga songa ama itaonyesha kweli? Sijui kama ita unaona?
Sasa hiyo ni ya nuclear family. Nuclear ni mtu wa nje, sio?
Mtu wa karibu. Karibu na family.
Karibu na family, that is mom
next to the family, yeah.
So hiyo tunatolea 300.
Iko sawa.
But sasa hiyo mwingine, oh, ilizima. Huyu mwingine ni 1000.
Oh, wow.
Ah, wengine sasa wa nyumba.
Oh, that's a good idea.
Yes.
Aha. So hiyo pesa ita cover up mortuary na pale itasaidia
Hiyo sisi once tusha nini, ishatolewa. For example, unajua unapeana date. Saizi mtu akikufa saizi, you are supposed to report immediately hapo kwa ofisi, useme nimepoteza mtu fulani na mnatuletea program, like itachukua one week. For that one week tunapeana, like sasa tuseme wewe unafaa kupewa pesa Friday, sisi tunapeana mwisho kutoa pesa ni Thursday. By Friday asubuhi uko na Uko na pesa.
Iko na pesa.